Kuwa mradi wa maji wa shilingi milioni 200 katika kijiji cha Tandala wilayani Makete mkoani Njombe umekamilika na kwa sasa upo kwenye kipindi cha matazamio kabla ya kukabidhiwa rasmi kwa wananchi. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa kijiji hicho Januari 18, 2024, ambapo pamoja na utekelezaji wa mradi huo vipo vifaa vilivyobaki ambavyo imeelezwa vitatumika kwenye shughuli nyingine hasa za kuboresha huduma ya maji. Lakini Bwana Ambakisye Mbilinyi akataka kufahamu ni kwa nini vifaa hivyo vimebaki ili hali vinaletwa kulingana na ukubwa wa mradi.
Material yamebaki. Alafu tunasomewa kwamba material yamefanya nini? Yamebaki. Sasa sijajua walileta material yale mengi kwa ajili ya nini, na wakati wana mpango wa kujenga katenki kadogo. Kwa nini wasingezibakiza fedha kwenye akaunti alafu walete material kulingana na katenki wanakohitaji kukajenga? Kwa katibu hilo ni nitaka nipate mchanganuo vizuri. Kwa nini mlete material mengi alafu mkajenga katenki ka lita 500?
Kwa upande wake, Luhuvilo Ilomo ameshauri wataalamu wanaoshirikishwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo kuwa na mitazamo ya mbali zaidi ili kusaidia utekelezaji wa miradi hiyo kuwa na manufaa kwa vizazi vilivyopo na vijavyo ili kuepuka usumbufu.
Tandala au kijiji kuona mbali, anzia maji kwa mfano sasa hivi tuna wazo la kujenga zahanati mwaka huu. Kuna kinachofuata kikata, tutakuwa na kituo cha afya health center, na ngazi ya wilaya ndio hiyo hospitali ya wilaya kama hiyo ya Makete. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri sasa hivi kwa mfano Tandala sio kijiji tena. Tandala saa hizi ni mji mdogo. Na tutatoka mji mdogo tutaingia, sijui, naogopa kutabiri kwamba siku moja inakuwa wilaya ndogo hapo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tunapofanya mipango tufikirie miaka mingi mbele ya safari kwa ajili yetu na vizazi vinavyofuata. Hakuna pori hapa Tandala saa hizi, ni kilimo, maendeleo mbalimbali.
Daniel Hatanaka ni diwani wa kata ya Tandala akijibu hoja hiyo ya maji iliyoulizwa kwenye mkutano huo amesema kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa mradi huo ulifanywa na RUWASA na ndiyo maana changamoto kama hizo zinajitokeza, na kusema wamepata funzo, huku akihimiza baadhi ya vifaa vilivyobaki ikiwemo mchanga kuanza kutumika kwenye miradi mingine inayotekelezwa kijijini hapo.
Kwenye jambo hili limeleta shida sana hata sisi, na tulitegemea kwamba yawezekana fedha zikawa nyingi na zikabaki, lakini katika mfumo sisi hatujahusishwa jambo lolote, hata yeye mwenyewe huyo hajui. Kwa hiyo mimi nafikiri hizo ziwe ni salamu za kuwapelekea watu wa RUWASA, na ikiwezekana kwa mradi huu pengine tuwe tunajifunza, kwa sababu lakini siku ya kwanza katibu mkuu wa wizara alipokuja hapa alitoa maelekezo akasema mradi huu usifanyike bila wananchi kushirikishwa. Lakini sasa hapa hata wewe mwenyewe tumezungumza mambo ya fedha na nini, mambo ya fedha huwa yanasumbua sana. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe hajui, ni kama wao jambo hili walilifanya nini, walilikumbatia. Kwa hiyo ninachofikiri mwenyekiti, labda kwenye swala la mchanga, kama huu mchanga sisi ni wa kwetu, mimi nafikiri tuna nafasi ya kuuondoa pale.
Tuna hela zetu za maji.
Tuondoe ule mchanga, tuone sisi tunaupeleka wapi. Tunazungumza habari za ujenzi, ujenzi si ndio huu? Tuupeleke huo mchanga kwenye eneo ambalo sisi tunafikiri inaweza ikawa usalama. Kwa sababu mimi naona tukileta hapa yawezekana huo mchanga tukatumia gharama, alafu baadaye tutumia gharama zingine. Kwa hiyo mchanga huu tuone wapi tunaupeleka.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA wilaya Makete Mhandisi Innocent Lyamuya amesema sababu ya wao kuleta vifaa vingi ni kutokana na maombi yaliyotolewa kwamba vifaa vitakavyobaki vitatumika kwenye ukarabati wa miradi mingine ya maji.
Huo mradi waliomba kwamba tuliwajengee mradi na baadhi ya matirio tuwawekee ili wakakarabati miradi yao ya zamani, vichemba vya zamani vilivyojengwa, wana matenki ya zamani waliojengwa, wakasema tuwawekee extra vifaa sawa kwa ajili ya kufanya ukarabati wa baadhi ya miradi yao. Kwa hivyo vitu sio kwamba eti vililetwa afu vingine vikabaki kwa sababu ya huo mradi umeisha. Vipo na nimeshawaambia hivyo, viko kwenye mikono yao.
Wao ndio wanatakiwa sasa watafute fundi watumie hivyo vifaa wakarehabilitate hizo chemba zao, wakarehabilitate matenki. Kwa hiyo kama hivyo viko chini ya chombo, viko chini ya iko chombo cha Tandala cha maji, sio kijiji. Maana nilisikia hoja zingine wanasema kijiji nini nini. Ni vifaa vya maji vinaweza vikafanya kazi kokote, vimebaki kwenye mradi wa Tandala, vinaweza vikaenda vikakarabati Ikonda, vinaweza vikakarabati Usagatikwa, kama vitabaki Tandala. Ni vifaa vya maji kwenye eneo la chombo. Kwa hiyo sisi walituomba kwamba bwana, kuna intake zetu ndogo ndogo kama tatu huku juu tulizijengaga, lakini hazijajengwa vizuri. Kwa hiyo tutaomba vifaa kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo ndani ya mpango kazi tuliouweka kwenye ujenzi wa hivyo tuliweka na hivyo. Umeelewa? Mimi ninavyokuambia hayo, ukienda ukamuuliza katibu wa iko chombo atakujibu hivyo hivyo. Ukimuuliza nani mtendaji hata wa kijiji anafahamu hivyo hivyo. Yaani hivyo vifaa sio kwamba eti mradi umekadiriwa makadirio ya juu sana. Ni kwamba vilibaki kwa makusudi yake.
Nikiripoti kutoka Njombe, mimi ni Jane Mjinja wa Green FM TV.